Umeweza kukiwezesha chama chetu kubaki katika misingi hii, na kupitia uongozi wako Chama cha Mapinduzi kimekuwa chama cha kutoa matumaini mapya kwa Watanzania, hasa vijana na akina mama. Hivi sasa chama chetu kinaaminika zaidi kama unavyoona, kwani tukiahidi tunatekeleza. Sisi ni chama cha ahadi na kutekeleza. Ndiyo maana kauli mbiu ya ilani yetu mwaka huu inasema tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele pamoja. Ndugu mwenyekiti, katika miaka 5 ijayo CCM itahakikisha kuwa Tanzania inaendelea kulinda uhuru wake, kudumisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar na kuimarisha muungano wetu wa serikali mbili ili kuendelea kujenga taifa imara linalojitegemea kiuchumi na kisiasa na lenye ustawi wa watu wake na linaloenzi na kuthamini mila nzuri, desturi nzuri na utamaduni mzuri wa taifa letu. Ndugu mwenyekiti, CCM itaendelea kuamini kwamba uzalendo kwa nchi ndio msingi wa maendeleo ya kweli ya Tanzania ambayo yataletwa na Watanzania wenyewe. Hivyo basi, CCM itaendelea kuhimiza wananchi kuwa wazalendo kwa nchi yao na kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ubunifu, nidhamu ili taifa letu liendelee kuwa imara na kupiga hatua mbele zaidi za kimaendeleo.
Kutujalia hekima, maono, afya na kuweza kufanya yote tuliyoyafanya ndani ya miaka 5 iliyopita. Haikuwa safari rahisi, lakini chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli, safari ile imetufikisha hapa leo. Lakini pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na namuomba tujalie afya, uzima na nguvu tuweze kuendelea na safari yetu ambayo inaanza leo, kuendelea katika awamu ifuatayo ya uongozi wetu. Mheshimiwa, niwashukuru sana wananchi wa Tanzania, wana CCM na wananchi wa Tanzania kwa ushirikiano wao waliotupa katika miaka 5 iliyopita na kuweza kufanya yale ambayo tumeyafanya kwa kishindo. Mheshimiwa au waheshimiwa mliopo, naomba nichukue nafasi ya adhimu pia kuwashukuru sana wana CCM na Watanzania waliopo ndani ya uwanja huu leo. Uwanja umefurika, shughuli ni watu na watu tupo, wana CCM tupo wenye shughuli. Mwenye macho haambiwi tazama. Angalieni shughuli ya jana, lakini na shughuli ya leo. CCM oye! Nani kama CCM? Wataweza. Nawashukuru sana. Mheshimiwa, shughuli hii ya leo inaashiria mwanzo wa mwendelezo wa shughuli zetu za maendeleo katika kipindi cha awamu inayofuata, miaka 5 inayofuata katika awamu yako. Lakini kama alivyosema vyema Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba sisi wana CCM tunaamini kwamba rasilimali tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu ndani ya nchi yetu, lakini na Watanzania wananchi tuliopewa wenye afya na nguvu, ndivyo vitakavyojenga Tanzania yetu. Viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi tumelitambua hilo. Kwa maana hiyo tuliamua kutumia rasilimali zetu na wananchi wetu na tumeweza. CCM oye! Magufuli oye! Tumeweza kufanya kwa kiwango cha kutosha. Hatukuweza kufanya asilimia kwa mia, lakini tumefanya kwa kiwango cha kutosha, na ushahidi ni kila anayepanda hapa anataja kilichofanywa kule katika eneo lake. Sasa mimi niseme kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweza kutekeleza kwa kishindo na tumeweza.
Kwa maana hiyo, kishindo hiki lazima kiendelezwe, na slogan yetu au kauli mbiu yetu inasema tumetekeleza kwa kishindo na tumeweza, na kwa pamoja tusonge mbele. Nataka kupigia mstari neno kwa pamoja. Ninaposema kwa pamoja na kusudia Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, serikali na watumishi wa umma, wawekezaji, wajasiriamali, wavuvi, wakulima, viongozi wa dini na viongozi wa kimila na wote waliomo ndani ya Tanzania. Kwa pamoja tukishirikiana tutasonga mbele. Hivyo basi, kama nilivyosema awali, twende tukasonge mbele. Lakini tutasonga mbele ikiwa tutakwenda kwenye kampeni zetu na tuzifanye kwa amani na utulivu, kwa heshima na kuomba kura kwa wananchi. Niwaombe sana ndugu zangu, twende tukapige kura kwa wingi mno, ili mtupe nafasi nyingine ya kuwafanyia kazi yale yaliyobakia. Tunajua kwamba hatukuyamaliza yote, lakini nataka niwaahidi kwamba yote ambayo hatukuyamaliza yamo ndani ya kitabu cha ilani ya uchaguzi ambacho leo hii mwenyekiti wetu atakisema, atasema yaliyomo na yote tutakwenda kuyatekeleza.
La pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais Shein kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Kazi yetu mwaka huu imekuwa nyepesi kwa sababu kama mnavyotambua, pande zote mbili za muungano, ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri sana. Huku bara wala hatuna haja ya kuyasema, yanaonekana yako wazi. Kule Zanzibar mambo yametekelezwa mazuri sana. Kwa hivyo inatupa kila sababu katika uchaguzi huu wagombea wa CCM wote kupita kwa kishindo, na hilo hatuna shaka nalo. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wanachama na wapenzi mliopo hapa, mimi niahidi kwenu kwamba nitafanya kazi ya kuendeleza pale alipoacha Dr. Shein kwa upande wa Zanzibar. Dr. Shein amefanya kazi nzuri, maendeleo tumeyaona katika nyanja zote za huduma za jamii, miundombinu na kadhalika. Basi kuanzia pale tutakwenda mbele kwa spidi mpya, kwa kasi zaidi, kwa nguvu ya kutosha. La pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais Shein kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Kazi yetu mwaka huu imekuwa nyepesi kwa sababu kama mnavyotambua, pande zote mbili za muungano, ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri sana. Huku bara wala hatuna haja ya kuyasema, yanaonekana yako wazi. Kule Zanzibar mambo yametekelezwa mazuri sana. Kwa hivyo inatupa kila sababu katika uchaguzi huu wagombea wa CCM wote kupita kwa kishindo, na hilo hatuna shaka nalo. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wanachama na wapenzi mliopo hapa, mimi niahidi kwenu kwamba nitafanya kazi ya kuendeleza pale alipoacha Dr. Shein kwa upande wa Zanzibar. Dr. Shein amefanya kazi nzuri, maendeleo tumeyaona katika nyanja zote za huduma za jamii, miundombinu na kadhalika. Basi kuanzia pale tutakwenda mbele kwa spidi mpya, kwa kasi zaidi, kwa nguvu ya kutosha.
Dr. Mwinyi ndio maana amechaguliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu kugombea nafasi ya rais kwa Zanzibar, ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kuiongoza Zanzibar, ili dola la Tanzania liendelee kudumu, kuimarisha muungano wetu, umoja wetu, usalama wa nchi yetu, lakini mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Mwinyi ana uwezo mkubwa sana, ni msomi alibobea. Yeye kwa fani yake ni daktari bingwa wa maradhi ya ndani mwanadamu. Ana heshima kubwa, anaheshimika ndani ya nchi, anaheshimika nje ya nchi, anatambulika kwa sifa zake binafsi.
Sifa hizo ndio zilofanya Chama cha Mapinduzi imchague kugombea nafasi ya rais wa Zanzibar. Dr. Mwinyi ni mzalendo, ni mzalendo halisi sana. Kazi zote ambazo amekabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Ile ya naibu waziri wa afya, ile ya waziri wa afya, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mambo ya muungano, na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambalo amefanya kwa miaka mingi na hadi sasa bado wadhifa huo nao. Dr. Mwinyi hoye! Mimi naamini kama nyinyi wengi mnavyoamini kwamba Dr. Mwinyi atatuvua na atatuvusha katika nafasi ya urais Zanzibar, ili chama chetu kiibuke kidedea, kiibuke na ushindi. Naamini ndani ya nafsi yangu, na nyinyi ndugu na sisi wenzangu, najua mnaamini hivyo hivyo. Kwa ninalo kuombeni sana leo tunapozindua kampeni yetu na ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-25, tukumbuke sote wakati wote tuendelee kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa Jamhuri ya Muungano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukimchagua yeye, itakuwa tushamchagua na Mama Samia kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tuzingatie vile vile, wawili hao hawawezi kufanya kazi peke yao. Lazima tuwachague na wabunge wote wa CCM ili bungeni kule tushine. Hiyo hakuna kutuhoji mambo mengi ya msingi. Na madiwani wetu wote tuwachague wa Chama cha Mapinduzi. Tusiache nafasi hata moja wazi